Bachelor of Business Administration pamoja na Bachelor of Accounting and Finance. Pia chuo kinatoa stashahada na stashahada mbalimbali, yani diploma na certificate courses. Vile vile chuo kinaratibu na kutoa malazi. Karibu KUCOM upate elimu stahiki. Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0764622482. Lakini pia unaweza kutuma maombi ya kujiunga na chuo kupitia www.kucom.ac.tz.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Tumaini Television, bila shaka hujambo na karibu katika TUMAINI Habari. Na tulionayo kwa muhtasari hapa TUMAINI Habari ni pamoja na IGP Wambura aonya wanaopanga kufanya maandamano ya kuiangusha serikali. Tanzania na Malawi za saini makubaliano ya miradi ya umeme. ECOWAS kupeleka kikosi nchini Niger ili kurejesha demokrasia. Na katika upande wa habari za michezo na burudani, TFF na NBC wasaini mkataba mwingine wa bilioni 32.56. Na mtazamaji karibu, mimi ni Annet Nyoni. Jeshi la polisi nchini limewaonya watu wanaopanga kufanya maandamano kwa ajili ya kuiangusha serikali iliyoko madarakani kabla ya uchaguzi ujao wa mwaka 2025 wasijaribu, kwa kuwa jeshi hilo liko imara na atakayejaribu kufanya hivyo sheria itachukua mkondo wake. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwanahabari wetu.
Jambo la kwanza ni kuwahakikishia watu hawa kwanza wakome kabisa na wasitishe matamshi yao hayo ya kichochezi.
Onyo hilo limetolewa na mkuu wa jeshi hilo IGP Camillus Wambura alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam baada ya kusambaa kwa taarifa katika mitandao ya kijamii inayohusu kundi la watu wenye nia ya kuandaa maandamano ya nchi nzima ili kuiangusha serikali kabla ya mwaka 2025. Kwa mujibu wa IGP Wambura, kumekuwepo na taarifa za viashiria vya uvunjifu wa amani zinazosambaa kwenye jamii kuhusiana na lugha za uchochezi.
Ni wataarifu tu kwamba watachukuliwa hatua za kisheria. Uchochezi wanaofanya, uhaini wanaoplani, wote ni makosa ya jinai. Jeshi la polisi halitakaa kimya na kuwavumilia. Kama walidhani tuko kimya, basi tutakwenda kuwaonyesha hatuko kimya kwa yeyote atakayevunja sheria za nchi.
Aidha, IGP Wambura amesema tayari hatua zimeanza kuchukuliwa kufuatia lugha hizo za uchochezi, hivyo amewataka wananchi kuwa watulivu kama ilivyo desturi ya Watanzania.
Wananchi wetu wawe watulivu, waendelee kuishi kwa amani na utulivu kama ambavyo ni mazoea, taratibu na desturi za nchi hii. Hivi tunavyoongea, ziko hatua zinaendelea kuchukuliwa. Hili ni jambo halivumiliki. Katika mambo ambayo hayavumiliki na hayatakaa yavumilike ni aina hii ya uchochezi. Hatua waliofika ni hatua mbaya sana.
Agasti 10 mwaka huu, Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya ilitoa uamuzi mkataba wa ushirikiano wa kiuchumi na kijamii kati ya serikali ya Tanzania na Dubai ikisema hauna tatizo, hivyo pingamizi lililowekwa na walalamikaji halina mashiko. Edvesta Tarimo, Tumaini Habari.
Shukran sana mwanahabari wetu kwa taarifa hiyo. Serikali ya Tanzania na ile ya Malawi zimesaini mikataba miwili ya makubaliano ya miradi ya umeme wa nguvu ya maji kutoka Mto Songwe. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwanahabari wetu.
Ni majadiliano yaliyofanyika kwa siku mbili ili kuona uwezekano wa kujenga mradi wa kuzalisha umeme kwa kutumia maporomoko ya maji ya mto Songwe pamoja na kuendeleza rasilimali za mto huo. Kukamilika kwa majadiliano hayo kunahitimishwa kwa tukio la kusainiwa kwa makubaliano hayo. Makubaliano hayo kwa niaba ya serikali ya Tanzania yanawekwa na waziri mwenye dhamana ya nishati January Makamba, na kwa upande wa nchi ya Malawi yanawekwa na waziri wa nishati Ibrahim Matola. Akizungumza baada ya kusainiwa kwa makubaliano hayo, waziri wa nishati January Makamba anaeleza kwa undani makubaliano hayo.
Mikataba miwili imesainiwa, makubaliano mawili yamesainiwa, makubaliano ya ushirikiano katika sekta ya nishati wanaita Memorandum of Understanding, lakini pia Memorandum of Understanding nyingine kwa maana makubaliano kati ya TANESCO na shirika la umeme la Malawi. Makubaliano yetu ya ushirikiano katika sekta ya nishati yanahusu maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza ni kwenye kuzalisha umeme kwa pamoja, kwenye mradi wa kuzalisha umeme kwa nguvu ya maji katika mto Songwe ambao ni mto ulioko pande zote mbili za nchi zetu, wa megawati 300. Tumeamua tufanye mradi huo kwa pamoja, lakini vile vile ushirikiano katika utafutaji, utafiti, uchimbaji wa gesi na mafuta, lakini vile vile ushirikiano kati ya nchi hizi mbili kwenye eneo la ujenzi wa miundombinu ya umeme kati ya nchi hizi mbili.
Mkataba mwingine umesainiwa na makatibu wakuu wa nchi hizo mbili, ambapo awali kabla ya kufikia maamuzi hayo pamefanyika mazungumzo kati ya makatibu hao na wataalamu kutoka pande zote mbili. Kwa upande wake, waziri wa nishati wa Malawi Ibrahim Matola ameshukuru serikali ya Tanzania kwa kukubali kuungana na kushirikiana katika ujenzi wa miundombinu ya usafirishaji wa nishati hiyo ya umeme ambayo utakuwa na ukubwa wa megawati 180 na utagawanywa kwa nchi zote mbili kwa megawati 90 kwa kila nchi.
The two heads of states agreed and spoke.
Ninawashukuru kwa makubaliano ya utiaji saini mikataba hii na ni hatua ya kusonga mbele, ikiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuja nchini na kukutana na rais wetu Lazarus Chakwera na kuzungumzia umuhimu wa kufanya kazi kwa pamoja, ikiwemo namna ya kutumia chanzo cha mto Songwe na ziwa la Malawi na kupata umeme wa megawati 180 zitakazogawanywa 90 kwa kila nchi.
Working together in terms of the source of Songwe River, but also the Lake Malawi, estimated at Megawatts.
Mpango wa serikali ya Tanzania katika sekta ya nishati ni kuiunganisha nchi hiyo na nyingine za jirani, na matarajio ya kuanza kwa mradi huo ni mapema mwezi Oktoba mwaka huu. Ivo Antoni Kazimoto, Tumaini Habari.
Jopo la madaktari bingwa 60 wa mifupa kutoka nchini Marekani limewasili nchini ambapo wataendesha kambi ya matibabu bure ya upasuaji wa magoti, nyonga na mfumo mzima wa mifupa ya mwili, wakiwalenga wagonjwa wanaotoka katika familia masikini na wasiojiweza kwa gharama za matibabu. Taarifa zaidi na Rahi William kutoka Arusha.
Akiongoza zoezi la kuwapokea madaktari hao, naibu waziri wa afya Dr. Godwin Mollel amesema madaktari hao ni wageni wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ameeleza wamejitolea kutoa matibabu bure yatakayofanyika katika hospitali ya Arusha Lutheran Medical Center, yani ALMC ya jijini Arusha.
Amesema daktari wetu hapa kwamba tiba ya mgonjwa mmoja ukisema unagharamia zile vifaa pamoja na kukaa wodini na vitu vyote alivyopata, inamgharimu mgonjwa, inagharimu milioni 28. Leo wenzetu kwa hisani ya rais wetu wanakuja leo tiba ambayo inagharimu milioni 28, leo wamekuja na vifaa vyao, wamekuja navyo na tayari mzigo wao umeshafika uwanja wa ndege. Tunangojea tu sasa kufanya zile taratibu za TRA ili mzigo uweze kwenda kwa ajili ya kuwatibu wa Tanzania bure.
Akiwasilisha salamu za Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella ameeleza mahusiano mazuri kati ya serikali ya Tanzania na Marekani ndiyo yamechangia ujio wa madaktari hao,
ambayo iko jijini Arusha. Na kama mnavyojua, Mheshimiwa Rais amewekeza sana Kwenye afya ya Watanzania, kwenye elimu ya Watanzania. Kwa kundi hili kubwa litakuja kutoa huduma kwa Watanzania, kuwapa furaha na amani ambao ndio limekuwa lengo kubwa la Rais, lakini vile vile huu ni uthibitisho wa mahusiano makubwa ambayo nchi yetu sasa inajenga na dunia nzima.
Kambi hiyo ya siku 7 ambapo mratibu wa ujio wa madaktari hao Lazaro Nyarandu ameeleza gharama halisi ya mgonjwa mmoja kama angetibiwa hapa nchini ni gharimu zaidi ya shilingi milioni 28.
Ingawa wagonjwa ambao tumeona wamejiandikisha wametoka pande zote za nchi yetu, wataendelea sio tu kuona mkono wa mama, lakini wataendelea kuona upendo ambao ni upendo wa dhati, na mama anaendelea kuwashika mkono wale ambao katika hali ya kawaida wasingeweza.
Africa, and we are here to celebrate Mama.
Ujio wetu hapa nchini ni mahusiano mazuri kati ya serikali ya Rais Samia na nchi ya Marekani, kuwasaidia watu wake kwa kuwapatia matibabu bure.
Transformative.
Kutoka mkoani Arusha, naitwa Rahi William, Tumaini TV.
Shukran sana Rahi William kwa taarifa hiyo. Na mara hii nikielekea Pwani ambapo zaidi ya wanafunzi 250 kutoka vijiji 30 katika kata 15 wilayani Kisarawe mkoani Pwani wanaoanzia darasa la kwanza hadi la tatu, wakiwemo baadhi ya wanaohitimu elimu ya msingi, hawajui kusoma, kuandika na kuhesabu. Hii ni baada ya shirika la Champion Chanzige kwa kushirikiana na Uwezo Tanzania kupitia kampeni ya Soma na Kijiji kubaini changamoto hiyo kupitia tafiti mbalimbali zilizofanywa na mashirika hayo kwa kushirikiana na wataalamu wa halmashauri hiyo. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwanahabari wetu Monica Msomba.
Akimwakilisha mkurugenzi wa halmashauri ya Kisarawe katika mafunzo yaliyolenga kuwajengea uwezo walimu na maafisa elimu wa kuanzia ngazi ya kata na vijiji, afisa elimu msingi halmashauri ya Kisarawe Adija Mwinuka amesema halmashauri kwa kushirikiana na wadau wa elimu walipobaini changamoto hizo wameanza kutumia mbinu rafiki kupitia kampeni ya Soma na Kijiji ili kusaidia wanafunzi kumudu stadi za KKK.
Lengo la kuwasaidia watoto ambao hawamudu stadi za KKK. Na shule hizi 30 ni zile ambazo zimejionyesha katika halmashauri zina changamoto kubwa la wanafunzi kutokumudu stadi hizo. Kwa hiyo tunawashukuru sana shirika la Uwezo, lakini kwa kushirikiana na Champion Chanzige kwa kuendesha mafunzo haya ya siku 5 kwa ajili ya walimu wetu, kuwapa mbinu mbalimbali za kuweza kupambana na changamoto hii.
Wakizungumza katika mafunzo kwa wataalamu wao, mkurugenzi wa shirika la Champion Chanzige George Ubuyu pamoja na mwakilishi kutoka shirika la Uwezo Tanzania Benjamin Masebo wamesema kupitia utafiti wao walifanikiwa kupata idadi ya wanafunzi wengi wasiojua kusoma na kuhesabu, ndipo walipopata wazo la kuanzisha programu ya Soma na Kijiji ambayo itamfikia kila mwanafunzi kwa kutumia mbinu mbalimbali zikiwemo michezo, wanafunzi kupatiwa chakula pamoja na elimu shirikishi.
Katika hatua ya awali kabisa tulifanya upimaji ili kubaini watoto wenye changamoto za kusoma na kufanya hesabu. Tulitumia majaribio ambayo yameandaliwa kwa kutumia mtaala wa darasa la pili ambayo yanapima mahiri hizo za kusoma na kufanya hesabu.
Kwa upimaji ulifanyika kwa watoto wote kijijini bila kujali wako shuleni au wako nje ya shule. Kwa sasa hapa sasa tunawawezesha walimu ambao ndio wataenda kushiriki sasa kwenye zile kambi za ujifunzaji kuwasaidia watoto ambao tuliwabaini kwamba wana shida.
Kwa upande wao, baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo wakaeleza watakavyotumia mafunzo hayo kunufaisha wanafunzi.
Mafunzo haya yatanipa mbinu shirikishi na ni chachu, kwa sababu mtoto mwenyewe anaeleza kile alichokuwa nacho na mwalimu unaweza kumsaidia kulingana na uwezo wake alionao.
Tutaweza kubadilishana mawazo, tutaweza kubadilishana mbinu mbalimbali. Matarajio makubwa ni kuweza kuondoa tatizo la kutojua kuhesabu na kusoma.
Monica Msomba, Tumaini Habari, Pwani.
Ofisi ya Wakala wa Usajili wa Matukio ya Kijamii visiwani Zanzibar imetakiwa kutumia mfumo wa kielektroniki ili kuweka kumbukumbu za taarifa za usajili wa vizazi, vifo, ndoa na talaka ili kuepusha upotevu wa kumbukumbu za taarifa sahihi za wananchi. Kutoka Pemba, mwanahabari wetu ametumia taarifa inayosomwa studioni.
Rai hiyo imetolewa na Katibu Mkuu Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Isa Mahfudh kwenye maadhimisho ya Siku ya Usajili Afrika Tukio lililofanyika wilaya Micheweni. Kwa mujibu wa katibu mkuu huyo, kuwepo kwa kumbukumbu kutapunguza uhalifu na upotevu wa taarifa.
Kila mnapoenda kusajili matukio ya kijamii, muhakikishe kuwa mnazingatia usahihi wa taarifa ili vyeti vinavyotolewa kufuatia usajili mnaokwenda kuufanya vinakuwa na taarifa sahihi na kuepusha kufanya marekebisho ya mara kwa mara ambayo yanachangia kuharibika kwa kumbukumbu zinazohifadhiwa na wakala na vile vile wakati mwingine kusababisha kuingia gharama zisizo za lazima.
Kwa upande wake, kaimu mkuu wa wilaya Micheweni Dr. Hamad Omar Bakari amewahimiza wananchi kujisajili, huku mkurugenzi wakala wa matukio Zanzibar amesema tangu kuanza kwa zoezi hilo kumekuwepo kuleta mafanikio makubwa.
Jamani, kuna fursa nyingi tunaweza kuzikosa kwa sababu tu ya tatizo hili kwamba hatukufanya usajili wa haya mambo ambayo ni muhimu na ambayo tunayazungumza hapa leo. Mtu hana cheti cha kuzaliwa.
Nchi zote za Afrika kufikia mwaka 2030 inatakiwa lazima ziwe zimeshakuwa zinawatambua watu wote waliokuweko katika kila nchi. Hivi sasa hivi tunavyozungumza, Zanzibar, ofisi ya wakala wa usajili wa matokeo ya kijamii, pamoja na changamoto tunazoziona, lakini tunafanya vizuri sana kwa kizazi ambacho kinazaliwa sasa hivi. Uwezo wetu wa kukisajili ni zaidi ya 95%.
Takwimu za wakala zinaonyesha kuwa wilaya ya Micheweni ambayo imo ndani ya mkoa huu ipo chini zaidi katika suala zima la usajili wa matukio ya kijamii. Hivyo wakala imeona ipo haja ya kuadhimisha siku hii katika wilaya hii ya Micheweni ili iwe ni chachu ya wananchi kupata elimu ya usajili na hatimaye kuwa ni mwamko na muamko wa kusajili wa matukio haya kwa wakati.
Kauli mbiu ya usajili mwaka huu ni kuimarisha mfumo wa usajili kwa electronic ni muhimu katika upatikanaji wa taarifa sahihi kwa wakati.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Geita imewapeleka mahakamani watendaji watatu wa halmashauri ya wilaya Bukombe ambao walipewa dhamana ya kukusanya fedha kupitia mfuko wa POS wa halmashauri ya Bukombe, ambapo walikusanya kwa njia ya mkono na kisha kutokomea na fedha hizo kiasi cha shilingi milioni 3. Joel Maduka na taarifa zaidi.
Akitoa taarifa ya kuanzia Aprili hadi Julai 2023 kwa waandishi wa habari mkoani Geita, mkuu wa TAKUKURU mkoani humo Leonidas Felix amesema watendaji walikusanya kiasi cha shilingi milioni 3 kwa njia isiyo rasmi na baada ya kukusanya walitumia kwa matumizi binafsi na kuacha kupeleka sehemu sahihi.
Tumehusisha watendaji wa serikali ambao wamepewa dhamana ya kutumia mifumo ya posi kukusanya mapato, lakini mwisho wa siku fedha zile wanazitumia zikiwa fedha mbichi. Kwa hiyo miongoni mwa watendaji ambao wamefikishwa mahakamani ni watendaji watatu ambao wako katika halmashauri ya wilaya ya Bukombe ambao kwao kwa njia ambazo ni za rushwa na zisizokuwa za uaminifu fedha kiasi cha shilingi milioni 3.7 ambazo walikuwa wamekusanya walizitumia zikiwa fedha mbichi kinyume na utaratibu wa kukusanya fedha za mapato.
Pia Leonidas amesema katika kipindi cha Aprili hadi Juni jumla ya miradi 33 yenye thamani ya shilingi bilioni 16.8 imechunguzwa na kati yake miradi 12 yenye thamani ya shilingi bilioni 5.6 imekutwa ina mapungufu.
Mkoa wa Geita tumeweza kufuatilia jumla ya miradi 33 yenye thamani ya shilingi bilioni 16.8, na kati ya miradi hiyo 33 iliyofuatiliwa, miradi 12 ilibainika kuwa na kasoro mbalimbali ambazo sisi kama taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa kwa hatua za haraka haraka tuliweza kushirikisha mamlaka husika kuhakikisha kasoro hizo zinaondolewa ili wananchi waweze kupata miradi kama ilivyokuwa imekusudiwa.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoani Geita imewataka wananchi kuendelea kuwa wazalendo kwa kufichua vitendo vya rushwa ambavyo vimekuwa vikitokea kwenye makazi yao.
Asante sana Joel Maduka kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, mara hii napata fursa ya kwenda mapumziko mafupi, nikirejea tunazo taarifa nyinginezo. Tafadhali endelea kubaki nasi.
Vanilla Village Zanzibar ni fahari ya Zanzibar. Huu ni mradi mkubwa kuliko yote duniani wa kilimo cha vanila. Vanila ni zao namba 2 kwa bei duniani. Mashamba greenhouses yapo tayari na sasa mazao yapo shambani. Wataalamu wa teknolojia tayari. Tunakusubiri wewe tu. Njoo wewe na mwenzako. Wekeza na Vanilla Village Zanzibar. Soko lipo hapa hapa shambani. Kilo ya vanila ni milioni 1 au zaidi. Chukua simu yako sasa. Piga namba 0623 200 100 au 0624 300 200. Kutembelea mashamba yetu ni bure. Tupo Sky City mkabala na Mlimani City, Dar es Salaam. Vanilla Village Zanzibar, fahari ya Zanzibar.
Hakuna jambo la kuchosha kama umepata janga na upo kwenye foleni kubwa kupata huduma. Unasubiri nini? Chomoka kwenye foleni, jibime nasi. Kata bima na Mkombozi Bank. Ujihakikishie huduma ya kufuatiliwa malipo ndani ya siku 7 mara baada ya janga kutokea. Iwe ni bima ya vyombo vya moto, bima ya makazi, bima ya kusafiri, bima ya moto na bima ya miradi ya ujenzi. Utapata huduma ndani ya siku 7 tu baada ya janga kutokea. Mkombozi Bima tunakwambia kwetu hakuna foleni, jibime chap. Kwa huduma ya kukata bima, tafadhali tembelea tawi lililo karibu nawe au wasiliana nasi bure kupitia namba 0800750040.
Mkombozi Commercial Bank, a bank with integrity.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni Padre Thomas Francis Msagati wa Jimbo Katoliki la Tanga, mwenyekiti wa kamati ya sherehe za maandalizi ya kuwekwa wakfu na kusimikwa Mhashamu Askofu Mteule Thomas John Kiangio wa Jimbo Katoliki la Tanga, ambaye alitangazwa tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka 2023. Hivyo kamati ya maandalizi ya sherehe ya kusimikwa na kuwekwa wakfu Mhashamu Askofu Mteule Thomas John Kiangio wa Jimbo Katoliki la Tanga wakishirikiana na Mheshimiwa Balozi Brigadier General Francis Bernard Mndolwa pamoja na wanatanga wote wanamshukuru Mungu kwa kumpata mchungaji mkuu wa Jimbo Katoliki la Tanga. Kama nilivyosema, alitangazwa tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka 2023 huko Roma. Mhashamu Askofu Mteule Thomas John Kiangio atasimikwa na kuwekwa wakfu rasmi tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka huu 2023 katika Kanisa Kuu la Mtakatifu Antoni jimboni Tanga. Kwa furaha kubwa, wanakamati wanapenda kuwaomba na kuwaalika wanatanga na watu wote wenye mapenzi mema waishio Jimbo Kuu la Dar es Salaam na majimbo mengine katika kufanikisha maandalizi ya sherehe hizo kwa hali na mali. Tafadhali tuma mchango wako kupitia account NMB Bank namba 42 31 00 64 14. Jina la account ni Catholic Diocese of Tanga Jubilee. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Na mtazamaji, shukrani sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Tunaendelea na TUMAINIHABARI. Askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya Mhashamu Gervas Nyaisonga amesema upadri ni sadaka kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Taarifa ya Sister Martha Mwalugala inasomwa studioni.
Mhashamu Nyaisonga ameyasema hayo katika homilia yake wakati akiongoza adhimisho la misa takatifu la utoaji wa daraja takatifu ya upadri kwa aliyekuwa Shemasi Norbert Kayombo wa parokia ya Mtakatifu Karoli Lwanga Mwambani jimboni humo.
Uwe Yesu kweli kweli, kwa sababu wito wako ni wito wa sadaka. Kupitia waraka Mtume Paulo kwa Wakorinto, Yesu tunaambiwa na Mtume Paulo kwamba Yesu alikubali kufa ili wengine wote wawe wazima. Yeye amekufa ili wawe wazima, lakini haishii hapo, na wengine wote walio wazima wanapaswa kufa, wengine wawe wazima. Kwa Kristo alikufa kwa ajili ya uzima wetu wa roho na wa mwili, na wewe unaitwaa nafasi yake, njia ni hiyo hiyo, maisha yako ni sadaka.
Aidha, Askofu Mkuu Nyaisonga amesema Padri hawezi kukwepa uongozi katika utumishi wa utume wake.
Hawezi kuepuka kufanya kazi ya unabii, kufundisha, kuonya, kukemea, kutahadharisha na mengine yanayofanana na hayo, ambayo ni majukumu ya kinabii. Katika upadre hawezi kuepuka majukumu ya kikuhani, kutoa sadaka kwa ajili ya maslahi ya kimwili na kiroho ya watu aliyokabidhiwa. Hayo ndio majukumu ya kipadre ambayo mtu yeyote anaweza kuyaogopa. Kwa mimi nikawe nabii, sitaweza. Akisoma maandiko anagundua kwamba manabii walipita kwenye vipindi vigumu na walipigwa vita, waliuawa, waliumizwa, walitukanwa na mengine mengi yaliyowahusu manabii.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Songwe Simon Itunda amempongeza padri mpya kwa kupata majukumu hayo matakatifu.
Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA kwa mwaka wa fedha 2023-2024 imejipanga kuendelea kuboresha upatikanaji wa huduma za maji safi kupitia utekelezaji wa miradi ya kimkakati. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwanahabari wetu.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma, kaimu afisa mtendaji mkuu wa mamlaka hiyo Kiula Kingu kuhusu utekelezaji wa majukumu yake na mwelekeo wa utekelezaji kwa mwaka 2023-2024 ambapo miradi hiyo itatekelezwa kwa jumla ya shilingi bilioni 425.9.
Kuhakikisha kwamba tunajenga miradi mikubwa mitatu Dar es Salaam. Wa kwanza ni mradi wa Mbezi Beach ambao tayari mkandarasi yuko site. Mbezi Beach tutakuwa na tutaweza kuchakata maji almost lita cubic mita 16,000 kwa siku, ambayo itacollect maji yote maeneo ya Salasala, ya Mbezi Beach yote, Kunduchi, Kilongawima, kote wateja wote ambao wameshatumia yale maji yatakuwa yanakuja kwa ajili ya matumizi, kwa ajili ya kuwa treated, kusafishwa tena upya. Na mtambo huu utaweza kuweza kuchakata yale maji. Yakishachakata yale maji yatakuwa ni maji ambayo yanafaa kwa ajili ya matumizi. Matumizi gani tuta decide hapo baadaye matumizi yatakwenda wapi. Either tutakwenda kwa ajili ya kumwagilia au kwa ajili ya viwanda au nchi za wenzetu wanatumia hata kwa ajili ya kwenda kunywa. Lakini pia mtambo huo utaweza kuchakata, wakati inapochakata ile maji taka itaweza kutengeneza umeme. Tengeneza gesi ambayo gesi itaweza kugenerate umeme ambao umeme huo utatumika kwa ajili ya kurun mtambo huo kwa ajili ya kuchakata.
Kupitia tukio hilo, kaimu afisa huyo amebainisha kuwa DAWASA imejipanga kuboresha usafi wa mazingira kupitia miradi mikubwa na midogo, hasa upatikanaji wa maji unapoongezeka.
Mradi umeshaanza. Mradi huo wa bwawa la Kidunda utaweza kuhifadhi maji bilioni 190 liters. Ni maji mengi sana. Huo ni ukubwa wa tuta, lakini kuna urefu wa tuta almost mita 187, viwanja almost viwili vya mpira urefu wa tuta, lakini ukubwa wa tuta kwenda juu almost mita 27. Kwa hiyo uhifadhi wa maji mengi yatakuwepo pale, ambayo tuna uhakika maji haya yakikaa, mvua zikinyesha vizuri bwawa likajaa maji, maana tuna uhakika wa kuwa na supply ya maji Dar es Salaam kwa muda wa miaka 3 hata kama mvua zitakuwa hazijanyesha. Kwa ni mradi wa kimkakati na mradi mzuri. Kwa hiyo zile lita milioni 590 tunazozungumza tutakuwa na uwezo kuwa nazo baada ya kuwa na hili bwawa.
Kwa mujibu wa Kingu, miradi hiyo saba ni mradi wa ujenzi wa bwawa la Kidunda, ujenzi wa mtambo wa kuzalisha maji wa Rufiji ili kuondoa adha ya upatikanaji wa maji hasa katika maeneo ya pembezoni. Taarifa kutoka Dodoma imeripotiwa hapa studio nami Edvesta Tarimo, Tumaini Habari.
Mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Salama Mbaruk Khatibu amewataka vijana kujitambua pamoja na kutumia fursa zilizopo kujikwamua kimaisha kwa kuanzisha miradi ya kimaendeleo ambayo italeta matokeo chanya katika maisha yao.
Kauli hiyo ameitoa wakati akizungumza na wananchi wa mikoa miwili ya Pemba katika sherehe za maadhimisho ya siku ya vijana, ambapo pamoja na mambo mengine amewataka vijana kujitambua na kuiga mambo ya msingi yenye tija kwao.
Vijana tusitumike kwenye maovu, vijana tujitambue, vijana tujielewe. Igeni mambo mazuri ya msingi ambayo yatawaletea tija, ndugu zangu.
Afisa mdhamini wa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo pamoja na katibu mtendaji wa Baraza la Vijana Zanzibar amewataka vijana kuzitumia vyema fursa zilizoko ili kujikomboa kimaisha.
Serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar kwamba imeandaa Mazingira mazuri sana sasa hivi ya vijana, na tuna miradi mingi ambayo inafanyika sasa. Tujitokezeni kwa wingi sana kwa ajili kuziangalia hizo fursa.
Basi tutumie fursa hii kwenda kuonesha shughuli za vijana ambazo ziko katika thimu husika, na haikataliki kuichukua thimu ya kimataifa kuileta kikwetu kwetu, na ndio maana mwaka huu tukasema elimu na ujuzi kijani kwa kijana kwa maendeleo endelevu.
Kilele cha maadhimisho ya siku ya kitaifa ya vijana kwa upande wa Zanzibar kitafikia tarehe 12 mwezi huu katika viwanja vya Maisala, ambapo mgeni rasmi anatarajia kuwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Serikali imemega kipande cha ardhi chenye ukubwa wa zaidi ya hekta 5 kutoka katika hifadhi ya mlima Kyanyari na kuzigawa kwa wananchi katika vijiji vya Mwibagi na Kyanyari vilivyopo katika halmashauri ya wilaya ya Butiama mkoani Mara. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwanahabari wetu.
Hatua hiyo imekuja baada ya ushauri uliotolewa na kamati ya mawaziri wa kisekta nchini waliopitia katika maeneo mbalimbali na kuishauri serikali kuondokana na migogoro ya ardhi iliyopo katika hifadhi za misitu nchini. Wakala wa misitu nchini umemega kipande cha ardhi chenye ukubwa wa zaidi ya hekta 500 na kukirejesha kwa wananchi ili kuzipangia matumizi mengine.
Nadhani wananchi wenyewe kwa sababu walishirikishwa itakuwa ni faraja kwao, lakini pia itatusaidia sisi kwamba watakuwa tayari sasa kushirikiana na TFS kuhakikisha kwamba eneo lililobaki watashirikiana na sisi kuhakikisha kwamba linalindwa, na eneo hata misitu hii si kwa faida ya TFS, misitu hii ni kwa faida ya wananchi wenyewe, kwa sababu ni vyanzo vya maji, nishati, lakini pia vinalinda mazingira yao hasa kwa kuleta mvua.
Akikabidhi ardhi hiyo, mkuu wa wilaya ya Butiama Moses Kaegele amewataka kuzitumia vema ili ziweze kuleta tija.
Kwa hiyo watakaofanya maamuzi yote ya matumizi ya ardhi ni nini? Serikali ya kijiji, wananchi wa Mwibagi pamoja na halmashauri kupanga matumizi. Yaani haya maelekezo hapa sio DC wala nani wa kuyatengua, sababu hiyo ardhi itakayobaki ni chini yenu nini.
Baadhi ya wananchi katika maeneo hayo wameshukuru serikali kwa kuwapatia ardhi hiyo ili waweze kuitumia kwa manufaa yao na vizazi vyao.
Wafanye halahala kwa taratibu hizi taratibu Yani wafanye spidi, wafanye haraka kwa utaratibu uliowekwa na ile tume ya Waziri Lukuvi.
halahala ndo nini? haraka haraka,
Waziri Lukuvi ndivyo alivyotoa maelekezo. Kikao hicho tumekifanyia shuleni, mimi nilikuwepo, hata wewe ulikuwepo. Alisema ardhi hii itakuwa chini ya usimamizi wa serikali ya kijiji mpaka hapo wataalamu watakapokuja waweke bikoni na ardhi hii igawike sasa kwa kulenga vijana.
Kurejeshwa kwa ardhi hii kwa wananchi katika vijiji vya Mwibagi, Kyanyari kutawezesha kupanga matumizi bora ya ardhi na kuendelea kuhifadhi misitu iliyopo katika milima yao. Michael Ali, Tumaini Habari.
Uwezekano wa vita nchini Niger bado uko mezani. Hii ni baada ya viongozi kutoka Afrika Magharibi kukubali kupeleka kikosi cha kusubiri ambacho kinaweza kuamriwa kurejesha demokrasia nchini Niger iwapo viongozi wa kijeshi wa nchi hiyo hawatafanya hivyo. Tupate taarifa zaidi.
Ni wiki mbili zimepita tangu jeshi kufanya mapinduzi nchini Niger. Siku ya Agosti 10, majenerali waliteua serikali mpya bila kuonyesha dalili za kuunga mkono ECOWAS. Inaonekana kama kitendo kingine cha ukaidi dhidi ya vitisho vya wazi na vya siri vinavyotolewa na viongozi wa Afrika Magharibi. Viongozi hao wameidhinisha kutumwa kwa kikosi cha kurejesha utulivu wa kikatiba nchini Niger. Umoja wa kikanda wa ECOWAS haukutoa maelezo kuhusu kikosi kitakachotumwa au ratiba ya hatua dhidi ya maafisa wa kijeshi waliotoa udhibiti wa Niger wiki mbili zilizopita na kumwondoa madarakani Mohamed Bazoum kama rais. Lakini aliporejea Abidjan kutoka katika mkutano wa dharura katika mji mkuu wa Nigeria Abuja, Rais wa Ivory Coast Alassane Ouattara amesema wakuu wa majeshi watakuwa na makongamano mengine ili kukamilisha mambo, lakini wana makubaliano ya mkutano wa wakuu wa nchi kwa ajili Ya operesheni hiyo kuanza mara moja. Kwa mujibu wa Alassane Ouattara, Ivory Coast ingetoa kikosi cha wanaume 850 hadi 1100 pamoja na wanajeshi kutoka Nigeria na Benini, huku nchi nyingine zitaungana nao. Frankie Godfrey, TUMAINIHABARI.
Rais wa zamani wa Afrika ya Kusini Jacob Zuma ameachiwa kutoka gerezani kufuatia msamaha uliotolewa na rais wa nchi hiyo Cyril Ramaphosa, lakini atasalia chini ya uangalizi.
Kamishna wa kitaifa wa huduma za urekebishaji alisema kuachiliwa kwa Zuma ni sehemu ya mpango wa msamaha unaolenga kukabiliana na msongamano wa magereza. Kwa mujibu wa kamishna wa huduma za marekebisho ya kufungwa Makgothi Thobakgale, jumla ya wafungwa 9500 wataachiliwa chini ya mchakato wa msamaha ulioidhinishwa na Rais Cyril Ramaphosa kutoka gerezani na kuwekwa chini ya uangalizi. Uamuzi wa kumrejesha Zuma gerezani unafuatia hukumu ya Mahakama Kuu ya Rufaa iliyoidhinisha uamuzi wa Mahakama Kuu ya Gauteng kwamba kuachiliwa kwake kutoka jela kwa msamaha wa matibabu mwaka 2021 ilikuwa kinyume cha sheria na kinyume cha katiba. Zuma alifungwa gerezani mwaka 2021 kwa kukaidi agizo la mahakama ya kikatiba kufika mbele ya tume ya uchunguzi iliyochunguza tuhuma za rushwa wakati wa uongozi wake kama rais kuanzia mwaka 2009 hadi mwaka 2018. Aliachiliwa kwa msamaha kwa matibabu miezi miwili katika kifungo chake cha miezi 15. Wakfu wa Jacob Zuma umesema kuwa Zuma alitumikia kifungo chake kwa kuwa alikuwa chini ya uangalizi wa urekebishaji wakati akiwa kwenye msamaha wa kimatibabu. Idara ya huduma za urekebishaji ilisema mwaka jana kwamba Zuma aliachiliwa kutoka kwa mfumo wake baada ya kutumikia kifungo chake.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutokea huko nchini Afrika ya Kusini, na pata fursa ya kwenda mapumziko mafupi. Nikirejea ni wasaa wa habari za biashara na uchumi. Baki nasi.
Ni msimu wa sherehe na unajiuliza wapi utapata ukumbi kwa sifa na kile unachostahili kwa gharama nafuu? Basi usihangaike. Maranta Hall iliyopo Msimbazi Center jijini Dar es Salaam ndio jibu lako. Ni ukumbi wa kisasa wenye usalama mkubwa, mandhari ya kuvutia na nafasi kubwa ya maegesho ya magari ya wageni wote. Ukiwa na shughuli, yaani send off, harusi, kipaimara, komunio na mikutano, hakika Maranta Hall ni zaidi na zaidi. Pia Msimbazi Center inakukaribisha katika huduma ya hostel zenye mazingira tulivu unayoyahitaji kufanikisha shughuli zako. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0658 132354 na 0757 964554 au www.msimbazicenter.or.tz. Maranta Hall, kwa nafsi yako.
Mkuu wa Chuo cha Kikatoliki Mbeya KUCOM anapenda kuwatangazia wanafunzi waliomaliza kidato cha 4 na cha 6 kuwa chuo kinaendelea na udahili kwa mwaka wa masomo 2023-2024 katika kozi mbalimbali ikiwemo Postgraduate Diploma in Education, Bachelor of Laws, Bachelor of Human Resource Management, Bachelor of Project Planning and Management for Community Development, Bachelor of Arts with Education, Bachelor of Business Administration pamoja na Bachelor of Accounting and Finance. Pia chuo kinatoa stashahada na stashahada mbalimbali, yani diploma na certificate courses. Vile vile chuo kinaratibu na kutoa malazi. Karibu KUCOM upate elimu stahiki. Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0764622482. Lakini pia unaweza kutuma maombi ya kujiunga na chuo kupitia www.kucom.ac.tz.
Chuo Kikuu cha Kikatoliki Mwenge kilichopo Moshi mkoani Kilimanjaro kinawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka wa masomo 2023 2024 kwa kozi zifuatazo: shahada za uzamivu na uzamili kama ifuatavyo: Doctor of Philosophy in Education, Master of Education, Master of Science with Education, Master of Business Administration, Postgraduate Diploma in Education, Postgraduate Diploma in Business Administration. Kozi za shahada za kwanza ni kama ifuatavyo: Bachelor of Science with Education, Arts with Education, Business Administration and Management, Geography and Environment Studies, Science in Applied Biology, Science in Computer Science, Science in General Chemistry, Project Planning and Management, Sociology and Social Work, Mathematics and Statistics, Bachelor of Laws, Procurement and Supply Chain Management, Accounting and Finance, Social Work and Human Rights. Kozi za astashahada na stashahada katika maeneo ya Business Administration, Social Work, Procurement and Supply Management na Law. Kumbuka, maombi kwa shahada ya kwanza ni bure kabisa. Huhitaji kulipa chochote kuomba chuo. Pia ada zao ni nafuu kabisa. Chuo kinazingatia malezi mazuri kwa ajili ya maendeleo thabiti ya taifa letu. Mwisho wa udahili kwa awamu ya kwanza ni tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2023, na maombi yote yafanyike kupitia mfumo wa udahili www.uasi.mwekau.ac.tz, na kwa maelezo zaidi tembelea tovuti ya chuo www.mwekau.ac.tz, au waweza kupiga simu nambari 0758 88 99 84 au 0713 31 94 52 na 0755 15 42 15. Karibu Chuo Kikuu cha Kikatoliki Mwenge, tuiangaze dunia pamoja.
Na mtazamaji, hivi sasa ni habari za biashara na uchumi. Mrajisi wa vyama vya ushirika na mtendaji mkuu wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania TCDC, Dr. Benson Ndiege amesema hadi kufikia Machi mwaka 2023 jumla ya shilingi bilioni 449.92 zimetumika kununua pembejeo za kilimo kupitia vyama vya ushirika nchini.
Lakini pia vyama vya ushirika vimeendelea kutoa ugani. Kwa hiyo sisi tumekuwa tukiratibu kuhakikisha kwamba vyama vikuu vinaajiri watendaji wa ugani wale wanasema maafisa ugani, na mpaka sasa maafisa ugani 175 wameajiriwa katika vyama vile vinavyohudumia mazao ya tumbaku, korosho, pamba na kahawa.
Na mtazamaji, na mara hii tuende kupata taarifa za ubadilishwaji wa fedha za kigeni dhidi ya shilingi ya Tanzania, na hii ni kwa mujibu wa Benki Kuu ya Tanzania BOT, na kama ambavyo inaonekana katika mfumo wa jedwali. Na ndivyo ambavyo tunahitimisha habari hizo za biashara na uchumi na kwenda kupata mapumziko mafupi. Nikirejea ni viwanjani pamoja na mwanamichezo Simoni Lwanda.
Kujua haya yote na mengine mengi, ungana nasi katika kipindi cha Kilimo Sokoni.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Mary Singano, mwenyekiti halmashauri ya walei Jimbo Katoliki la Tanga. Kwa furaha kubwa niko hapa kutangaza furaha yetu wanajimbo Katoliki la Tanga la kupata askofu mteule ambaye tumemsubiri kwa muda mrefu sana baada ya kufiwa na Askofu Anthony Banzi. Tunawakaribisha nyote jimboni Tanga, tusherehekee pamoja. Jambo hili ni la kiimani. Imarisha imani yako kwa kushiriki sherehe hizi za kanisa. Karibuni sana mkoani Tanga. Tumsifu Yesu Kristo.
Vanilla Village Zanzibar ni fahari ya Zanzibar. Huu ni mradi mkubwa kuliko yote duniani wa kilimo cha vanila. Vanila ni zao namba 2 kwa bei duniani. Mashamba greenhouses yapo tayari na sasa mazao yapo shambani. Wataalamu wa teknolojia tayari. Tunakusubiri wewe tu. Njoo wewe na mwenzako. Wekeza na Vanilla Village Zanzibar. Soko lipo hapa hapa shambani. Kilo ya vanila ni milioni 1 au zaidi. Chukua simu yako sasa. Piga namba 0623 200 100 au 0624 300 200. Kutembelea mashamba yetu ni bure. Tupo Sky City mkabala na Mlimani City, Dar es Salaam. Vanilla Village Zanzibar, fahari ya Zanzibar.
Maisha yana mambo mengi sana, yanaweza kukupa furaha, huzuni, sonona na mara nyingine hata msongo wa mawazo, kiasi ambacho unaweza kupata matatizo ya afya ya akili, kukata tamaa na magonjwa mbalimbali. Usiogope, haya yote yana suluhisho. Ni kila siku ya Jumanne saa 3:30 usiku na marudio Alhamisi saa 3:30 asubuhi. Ni katika kipindi cha Maisha Clinic na Anet Nyoni.
Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi cha Padri Pio kinatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya cheti na diploma kwa intake ya Septemba 2023 2024 kwa kozi za clinical medicine, pharmacy na ustawi wa jamii. Sifa za kujiunga: clinical medicine ni ufaulu kuanzia alama D katika masomo manne ya kidato cha 4 ikiwemo fizikia, kemia na biolojia. Famasia ni ufaulu kuanzia alama D katika masomo manne ya kidato cha 4 ikiwemo kemia na biolojia. Ustawi wa jamii yani social work ni ufaulu kuanzia alama D katika masomo yoyote ya kidato cha 4 isipokuwa somo la dini. Nafasi kwa wanaotaka ku-upgrade level 5 na 6 zipo. Hostel zinapatikana bure kwa wanafunzi wote wanaoanza. Chuo kina utaratibu wa kutoa tableti mpya za kujisomea bure kwa wanafunzi wote wa level 6 na upgrading level 6. Ada za Padri Pio ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu 4, na kwa kozi ya ustawi wa jamii ada ni 800,000 kwa mwaka. Tuma maombi yako moja kwa moja kupitia tovuti ya www.picohas.ac.tz au fika chuoni Padri Pio mkabala na hospitali ya rufaa ya Temeke au Buza Mnarani Dar es Salaam kupata fomu yako. Kwa maelezo zaidi wapigie Padri Pio kupitia 0757 74 35 47 au 0736 74 35 47.
Hakuna jambo la kuchosha kama umepata janga na upo kwenye foleni kubwa kupata huduma. Unasubiri nini? Chomoka kwenye foleni, jibime nasi. Kata bima na Mkombozi Bank. Ujihakikishie huduma ya kufuatilia malipo ndani ya siku 7 mara baada ya janga kutokea. Iwe ni bima ya vyombo vya moto, bima ya makazi, bima ya kusafiri, bima ya moto na bima ya miradi ya ujenzi. Utapata huduma ndani ya siku 7 tu baada ya janga kutokea. Mkombozi Bima tunakwambia kwetu hakuna foleni. Jibime chap. Kwa huduma ya kukata bima, tafadhali tembelea tawi lililo karibu nawe au wasiliana nasi bure kupitia namba 0800750040.
Mkombozi Commercial Bank, a bank with integrity.
Ni msimu wa sherehe na unajiuliza wapi utapata ukumbi kwa sifa na kile unachostahili kwa gharama nafuu? Basi usihangaike. Maranta Hall iliyopo Msimbazi Center jijini Dar es Salaam ndio jibu lako. Ni ukumbi wa kisasa wenye usalama mkubwa, mandhari ya kuvutia na nafasi kubwa ya maegesho ya magari ya wageni wote. Ukiwa na shughuli, yaani send off, harusi, kipaimara, komunio na mikutano, hakika Maranta Hall ni zaidi na zaidi. Pia Msimbazi Center inakukaribisha katika huduma ya hostel zenye mazingira tulivu unayoyahitaji kufanikisha shughuli zako. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0658 132354 na 0757 964554 au www.msimbazicenter.or.tz. Maranta Hall, kwa nafsi yako.
Na mtazamaji, kipenga kimelia kuashiria ya kwamba hivi sasa ni wasaa wa habari za michezo na burudani, na tayari mwanamichezo Simoni Luanda yuko hapa kutujuza yale ambayo yamejiri upande huo. Simoni, karibu na uwanjani wako.
Asante Anet Nyoni, karibu kwenye habari za michezo na burudani. Mimi ni Simoni Luanda, karibu sana. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF pamoja na benki ya NBC wameingia makubaliano ya miaka 5 kwa mkataba wa kuidhamini ligi kuu ya Tanzania bara wenye gharama ya kiasi cha shilingi bilioni 32.56 kuanzia msimu huu wa 2023 2024 mpaka 2027 2028. Kumbuke Oktoba 6, 2021 TFF pamoja na NBC waliingia mkataba kwa kuidhamini ligi kuu ya Tanzania bara kwa mara ya kwanza kwa kuidhamini ligi kuu ya Tanzania bara ambapo iligharimu kiasi cha shilingi bilioni 2.5. Makubaliano hayo mapya yalitangazwa leo pia yanalenga kwenye kudhamini ligi ya Championship ambayo kwa sasa itaitwa NBC Championship pamoja na ligi ya vijana ambayo itaitwa NBC Youth League ambapo gharama zote zipo ndani ya shilingi bilioni 32.56. Na kwa upande wake rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia amesema sehemu ya fedha hizo pia zitakwenda katika ligi daraja la pili.
Kwa hiyo mnaona NBC wametupa udhamini, lakini katika package hiyo hiyo sisi internally tutakaa na zetu wa bodi ya ligi, tutapeleka pia kiasi cha hela kwenye ligi 1. Kwa hiyo ile ligi ya under 20 tulikuwa tunaita Uhai, katikati hapa ikabaki inaitwa tu under 20. NBC anasema bana itaitwa NBC Youth League.
Klabu ya Dar es Salaam Young Africans imewaita mashabiki na wadau mbalimbali wa klabu hiyo kujitokeza kunako katika dimba la CCM Mkwakwani Tanga, ambapo watacheza fainali ya Ngao Jamii dhidi ya wasimu wao wekundu wa Msimbazi Simba siku ya Jumapili tarehe 13 kunako katika dimba hilo, ambapo Simba na Yanga watamenyana kwa mechi ya kwanza kabisa ya ufunguzi wa ligi kuu ya Tanzania bara majira ya saa 1 kamili za usiku. Meneja wa timu hiyo Walter Harrison amesema wapo tayari kwa ajili ya mchezo na wamejiandaa vema kuweza kutoa kombe lao la kwanza kuelekea katika duru jipya la ligi.
Juhudi zao hizo ambazo wanazifanya za kuweza kuhakikisha kwamba wanakuwa mchezaji wa 12 katika kuisupport team, waendelee kutupa support. Wametoka sehemu mbalimbali, mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Dar es Salaam, wa hapa Tanga, watu ni wengi tofauti tofauti sehemu mbalimbali, na wamekuja kuipa support timu yao. Kwa hiyo tunawashukuru kwa support yao, waendelee kutupa support na sisi tunaendelea kufanya kazi nyuma ya pazia huku kuhakikisha kwamba tunawapa furaha siku ya Jumapili, tunawapa ngao ya jamii siku ya Jumapili, na wanarudi wakiwa washindi, lakini wakiwa pia wameandika historia.
Katika anga la kimataifa, shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF limesema linachunguza mwenendo wa rais wa shirikisho la soka nchini Kameruni Samuel Eto'o. CAF imeweka wazi hatua hiyo baada ya kupata malalamiko kutoka kwa wadau wa soka kutoka Kameruni wakitaka kuchunguzwa kwa mwenendo usiofaa wa Eto'o ambaye ni rais wa shirikisho la soka nchini humo Fecafoot. Haijawekwa wazi uchunguzi utahusu masuala gani. Wakati huo huo, Eto'o ataendelea na shughuli zake kama kawaida kwa kuwa suala hilo bado liko katika madai na CAF haitotoa tamko hadi uchunguzi utakapokamilika. Mwezi uliopita, wadau wa soka kutoka katika baadhi ya timu zinazoshiriki ligi ya nchini humo waliibuka wakishinikiza kujiuzulu kwa rais huyo. Eto'o ambaye zamani aliwahi kuchezea timu ya taifa ya Kameruni pamoja na baadhi ya timu za Ulaya alishinda urais wa Fecafoot Disemba 12 mwaka 2021. Na Umoja wa Mataifa umeutaka FIFA kuhakikisha kuwa kufikia kombe la dunia la wanawake lijalo kutoka kiasi sawa cha pesa cha tuzo kama inavyotoa kwa upande wa wanaume. Kwa mwaka huu mfuko huo wa tuzo unatolewa kwa ajili ya timu za soka kwenye kombe la dunia la wanawake ni dola za Kimarekani milioni 110. Timu za wanaume zilizocheza Katari kwa mwaka jana zilipewa dola milioni 440. Rais wa FIFA Gianni Infantino amesema nia yao ni kuhakikisha kuwa kuna usawa kwenye kiwango hicho wakati wa kombe la dunia la wanaume 2026 na kombe la dunia la wanawake 2027. Hata hivyo, Infantino amesema wazi kuwa hatua hiyo ni ngumu sana kuifikia. Shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia haki za wanawake UN Women linashirikiana na FIFA katika kombe la dunia la wanawake linaendelea hivi sasa ili kuhamasisha usawa wa kijinsia. Msemaji wa UN Women amesema kuwa hayakufanya malipo yote na mishahara Kuwa sawa itachukua muda na inahitaji uwazi zaidi kutoka FIFA jinsi pesa zinavyogawanywa na zinavyotumika. FIFA imeendelea kuwaomba wafadhili kuwekeza pesa zaidi kwenye soka la wanawake kama wanavyofanya katika soka la wanaume. Hivyo ndivyo mambo ambavyo yanavyoendelea kunako katika kombe la dunia la wanawake ambayo inatimua vumbi muda huu. Kwa taarifa yetu tunakamilisha habari za michezo na burudani. Kurudisha kwake Anet Nyoni, mimi ni Simon Yolanda. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye. Weekend njema.
Asante sana Simoni Luanda kwa taarifa hizo za michezo na burudani. Na mtazamaji, hivi sasa tunahitimisha Tumaini Habari kwa kupata utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa hapa nchini Tanzania, TMA.
Yani mpendwa mtazamaji, ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Na tuanze utabiri wetu kwa kuangalia mifumo ya upepo. Mamlaka ya hali ya hewa inatoa angalizo. Vipindi vya upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa vinatarajiwa katika baadhi ya maeneo ya ukanda wa pwani ya kusini ya bahari ya Hindi. Wakazi wa maeneo hayo mnashauriwa kuchukua hatua stahiki. Pwani ya kaskazini, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kusini. Kwa upande wa ziwa Victoria, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea kusini mashariki. Ziwa Tanganyika, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kusini mashariki. Na kwa ziwa Nyasa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea kusini. Na usiku wa leo tunatarajia maeneo mengi ya nchi kuwa katika hali ya ukavu, na kiwango cha chini zaidi cha joto kinatarajiwa kuwa ni nyuzi joto 4 katika baadhi ya maeneo ya mkoa wa Mbeya. Na kwa siku ya kesho, maeneo ya mkoa wa Kagera pamoja na Mara, maeneo hayo tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo yenye miinuko ya mkoa wa Kilimanjaro pamoja na Arusha, maeneo ya mkoa wa Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba, maeneo hayo tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine ya rosaria nchi yetu tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi yenye vipindi virefu vya jua. Kutoka mamlaka ya hali ya hewa hatuna la ziada. Ulikuwa nami Noeli Mlai, tunasema asante.
Naam, kwa utabiri huo wa hali ya hewa, Tumaini Habari haina la ziada. Asante sana mtazamaji kwa muda wako. Nashukuru pia wanahabari wetu kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania na wale wote ambao wameshiriki kwa namna moja ama nyingine kuandaa taarifa hii. Mimi ni Anet Nyoni, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Television Tumaini. Ipe nafsi yako tumaini, ni kuage kwa heri kwa sasa.
Kujua haya yote na mengine mengi, ungana nasi katika kipindi cha Kilimo Sokoni.
Habari mtazamaji wa Tumaini TV, karibu katika kipindi cha Zahanati. Na leo nipo na Daktari Benjamin Rulakuze wa hospitali ya Seifi iliyopo Oysterbay jijini Dar es Salaam. Na tutazungumza swala la tatizo la shambulio la moyo. Mimi ni Brigita Henry Msasalaga. Karibu. Natumaini hujambo daktari na unaendelea vyema na huduma ya kuwahudumia wagonjwa.
Si jambo, namshukuru Mungu. Mungu ni mwema.
Amina. Daktari, tunaposema kwamba shambulio la moyo tunakuwa tunamaanisha nini?
Tunaposema kwamba mtu ana shambulio la moyo, maana yake ana ugonjwa wa dharura ambao unahusisha misuli ya moyo kutokuweza kufanya kazi vizuri. Maana yake misuli ya moyo inaweza isiyo inafanya kazi vizuri, ama misuli ya moyo inaweza ikawa imekufa kabisa. Kwa hiyo inakuwa haina uwezo wa kufanya kazi ya kupampu damu kama kawaida. Kwa hiyo hiyo tunaita ni shambulio la moyo. Maana yake ni kufa kwa misuli ya moyo.
Na tatizo hili linasababishwa na kitu gani?
Kwa kawaida misuli yote kwenye moyo